Roho ingie ndani yako, ingie, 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 ingie. Bwana asema tawapulizia pumzi ya Mungu, pumzi ya uzima. Neno lake ni kweli, neno lake ni amina. Ndio maana imeandikwa kwenye Biblia ya kwamba Bwana atapulizia watu wake pumzi ya uzima. Afu kaambie kwamba hiyo mifupa, Bwana asema akiwapulizia pumzi ya uzima mtaishi tena, hamtakuwa kufa tena, hautakufa kiroho tena, hautakufa kirohoroho tena, bali utainuka tena. Imani yako inuke tena, biashara yako inuke tena, kazi yako inuke tena, watoto wako inuke tena, afya yako inuke tena. Na achilia pumzi ya uzima. Ni Bwana amesema na neno lake, ni Bwana amesema na neno lake. Anasema mimi napokea hii pumzi ya uzima, pumzi ya uzima. Sema amina. Leo naamuru pumzi ya uzima ipite mgongoni kwako, pumzi ya uzima ipite kichwani kwako, pumzi ya uzima ipite kichwani kwako, pumzi ya uzima ipite tumboni, pumzi ya uzima ipite miguuni kwako, pumzi ya uzima ipite kwenye nyumba yako, kwenye moyo wako, kwa neno la Bwana. Sema amen. Neno, sema amina. Neno, pumzi ya uzima ipite hata kazini kwako. Hivi leo unapotoka leo utaishi tena, watoto wako wataishi tena, utaishi katika maombi tena, utaishi katika neno la Bwana tena. Pokea uhai, kwa sababu Bwana amesema nitamke pumzi ya uhai, nami nasema natamka pumzi ya uhai leo. Pokea uhai wewe, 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 pokea uhai wewe. Ulikuwa umekufa, unapokea uhai tena, uhai wa maombi, uhai wa imani, uhai wa kwenda mbele. Tunaenda mbinguni, sema we. Tunaenda mbinguni tukiwa na nguvu, tunaenda mbinguni tukiwa na uhai. Hawatatukatisha njiani, kwa sababu mchana wa leo pumzi ya uzima inaingia ndani yako. Sema amen. Anasema mimi napokea pumzi ya uhai wewe. Anasema mimi napokea pumzi ya uhai wewe. Pokea pumzi ya uhai wewe. Pokea uzima. Pokea pumzi ya uhai. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati Hezekia anabii ile mifupa, mifupa ikawa inaongea yenyewe. Sisi ndio tumekufa, hatuwezi kuishi tena, tumekwisha, tumepotea. Yamkini wewe una maneno kama hayo ndani ya moyo wako. Ukiona unatamka maneno ya kushindwa, ya kukata tamaa, ya kuona kwamba hapa sasa nimefika mwisho, sitavuka tena, hiyo ndani yako pumzi uhai imekufa, pumzi ya neno la Mungu imekufa. Naogopa kwamba pumzi ya Mungu ikitoka ndani yako ni sawasawa na mshumaa ambao umeuwasha, ikutokea upepo ukipuliza ukizima tu, pa, ukipita upepo kubwa unazima pa. Ndivyo ilivyo kama mtu hana neno la Mungu, yeye atakuwa anajitamkia mabaya tu siku zote, analia tu kwa sababu hana matumaini. Kila anapotembea na mauchungu chungu, huzuni tu, hamna pumzi ya uhai ya Mungu imeondolewa ndani yake. Pumzi ya uhai ikiingia ndani yako, hata kama magumu yatakuja, utamtazama Mungu. Hata kama changamoto itakuja, lazima Mungu ndiye mwamuzi wa mambo yote. Hata kama kuna jambo lolote, pumzi ya uhai itaongea ndani yako. Pumzi ya neno Mungu itaongea ndani yako. Yenyewe itakwambia unaishi tu, utaenda tu, utavuka tu. Nini maana yake ndani yako? Na pumzi ya uhai ndani yako ipo ndani. Pumzi ya Mungu inakufanya uishi, inakufanya utamke mambo makubwa katika ulimwengu wa roho, inakufanya uombe wewe, inakufanya usimame katika Kristo hata magumu yaje. Mtu mwenye pumzi ya Mungu haishagi hapa. Mwenye pumzi ya Mungu haoni hapa, anaona mbali, kwa sababu ndani yake kuna neno la Bwana. Pokea pumzi ya uhai, uwe hai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini uko hapo ulikuwa unakosa matumaini, unatembea una wasiwasi na mashakashaka tu. Leo nakutamkia kwa neno la Bwana, pokea pumzi ya uhai, pokea pumzi ya uhai, uinuke tena. Amini neno la Bwana ni pumzi, tena ni uzima. Bwana kama Hezekia tabiri, alipoanza kutabiri Kiambia, mifupa mliokauka, Bwana anasema muwe hai. Biblia inasema ile mifupa haikuwa na nyama, haikuwa na damu. Yaani nyama manake nyama hii haikuwepo, yaani mifupa kama mifupa hii. Mnajua nani anajuaga mbwa akishakufa akitupa polini? Mnamjua? Ukifika unaona mifupa fupa tu. Na alafu sasa mfupa mwingine wa mbwa upo kule, mmoja mwingine upo kule na mwingine upo kule. Maana mchwa ulikula ambako ukasambaza. Sasa ndivyo ilivyokuwa kwamba mtu hana nyama, hana pua, hana macho, mifupa tu. Unaona mifupa tu, hana damu, hana chochote ndani ya mwili, kila amebaki fupa. Wewe unajua hata mwanadamu anapokufa kinachokuwa kigumu ni kichwa. Mwili unaweza ukala, ukaliwa, ukaliwa, ukaisha wote. Mpaka inabaki, mpaka unapita, lakini kichwa kinakuwa kigumu mpaka inabaki fuvu tu. Ilikuwa mikavu, mikufa. Mfupa mguu upo kule, malamba, kichwa kipo Mbezi. Viungo kwa viungo vimetawanyika. Bwana kwa Ezekieli, kwa neno langu ita pumzi. Akaanza kusema mifupa, sikia neno la Bwana. Bwana anasema hata kama mlikosa matumaini, leo mtakuwa hai. Wakati akitamka namna hii, maandiko anasema mifupa ikaanza kupokea pumzi ya Mungu ya uzima, ikaanza kupokea uponyaji. Kukatokea kishindo kikubwa, pumzi ya uzima inaingia, mfupa kwa mfupa mwenzake vikaanza kusogeleana, mguu kwa mguu ukaanza kusogeleana mahali pake unakaa. Mguu wa Vincent unaenda kwa Vincent, hauendi kwa Barnabas. Unaenda kwa Vincent kama vile alivyoumbwa. Nami natamka mchana leo, yoyote aliyefyatua mguu wako, natamka mguu wako urudi mahali ulipo, imani yako irudi mahali ilipo. Nasema irudi mahali palipo, ilipo, ilipo. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa nini nasongea? Kwa sababu ya neno la Mungu ni pumzi. Neno la Bwana likisema mambo yako yanakuwa shwari. Neno la Bwana likisema unakuwa na nguvu. Neno la Mungu likisema unakuwa na pumzi na uzima. Sema amen. Ikaanza kusogeleana mshindo mguu. Kafa kakutana. Majamaa mguu kaotea, mguu kaotea, mara kichwa, mara mkono ikasimama. Sasa akawa hayana nyama, sema iteni nyama leo, ita ita nyama. Nyama ikaanza kuitwa kwenye miili yao, nyama ikaanza kuingia. Hii ni neno la Mungu, ni pumzi ya uzima. Nami nasema ukiliamini neno mchana wa leo, litaumba upya imani yako, litaumba upya tumaini lako, litaumba upya imani yako, litaumba upya vyote vilivyokuwa vimepeperushwa kwako. Neno la Mungu ni pumzi tena uzima. Pokea ngozi wewe sasa leo. Ngozi ya kiroho sasa, ngoja nizungumze ngozi ya kiroho. Kuna watu mko hapo mmekonda kiroho, hamjanenepa. Mnyinyi mnaangalia mili ya nje. Hii nje kwa sababu sinakula ugali kila siku. Ugali, ubwabwa, kitimoto, nyama, kuku. Nyumbani natanuka. Lakini utu wa ndani, hebu wekeni watoto wawe na adabu vizuri basi. Utu wa ndani, sawa. Utu wa ndani wenyewe haunenepi kwa chakula, haunenepi kwa sambusa, haunenepi kwa kitu chochote.